Wafanyakazi wa kampuni ya China Railway Seventh Group CRSG inayojenga barabara ya Namtumbo hadi Kilimasera yenye urefu wa kilomita 60.7 wamegoma kwa muda wa siku 3 wakishinikiza kulipa madai yao yakiwemo mapunjo ya mishahara, malipo ya kazi, saa za ziada na siku za mapumziko. Kutokana na madai hayo, waliamua kutoingia kazini hadi walipotimiziwa haki zao. Baada ya kuongea na viongozi wa kampuni hiyo ya CRSG, walikubali kuwalipa wale waliopunjwa miezi 3 kuanzia Oktoba hadi Disemba mwaka jana, maamuzi ambayo wafanyakazi hao waliyakataa, kwani walishawahi kuahidiwa zaidi ya mara mbili kwa maandishi, lakini hakuna utekelezaji uliofanyika.
Mara ya kwanza walikubali hivi hivi.
Mliandika?
Ndio, walikubali hivi hivi. Tukaandika pale kwenye ile daraja kama ijawa kalavati pale mbele ya mashahidi. Lakini ilipofika tarehe 10 hiyo nasema hawakufanya kitu chochote. Na
muda wa serikali wa kazi ni masaa 8, lakini tunafanya kazi masaa 12, hatuna overtime na hatujaliwi kwa lolote. Sisi tunachoomba kwamba serikali tusaidie. Maana mheshimiwa akasema hapa kazi tu. Kwa hiyo naomba hiyo kazi iendeke kwa kutuangalia na wanyonge pia, kwa sababu kazi ambayo tunafanya hapa ni ngumu, mshahara ni mdogo. Tunaomba waziri mkuu, kwa sababu tumesikia yuko Songea, tunaomba aje tusaidie sisi.
Tunaomba sisi uongozi wa serikali ya Magufuli ije tuangalie, tutatulie tatizo, waje watusaidie kabisa, kwa sababu sisi hatuthaminiki, tunanyanyaswa ndani ya nchi yetu. Na
Kufuatia hali hiyo, siku ya tatu ya mgomo, maafisa wa kazi mkoa walikwenda kutafuta suluhu. Hivyo baada ya kusikiliza pande zote mbili, kampuni hiyo ilipewa siku 7 wawe wamelipa wafanyakazi madai yao yote. Kwa siku hizo 3 za mgomo wa China walilazimika kuendesha wenyewe magari, jambo lililozua mjadala mwingine wa kuhoji uhalali wa kuendesha magari wakati hawana leseni za udereva. Na upande wao viongozi wa kampuni ya CRSG hawakutaka kupigwa picha kwa madai kuwa wapo kwenye mazungumzo, hivyo hakuna sababu ya kurekodi. Hata hivyo, wamekubali kulipa mapunjo na haki za kila mfanyakazi toka walipoanza kufanya kazi, ikiwa ni pamoja na kuwapatia mikataba.